A way where there is no way. Father, you put me out of darkness. Father.
Debora arashima Imana yuko Imana yamugarukaniye umwana wawe.
Debora anashukuru Mungu kwa maana Mungu alimrudishia mtoto wake. Namaliza mkutano wa Charama.
Nari maze kwitegura nk'uburyama,
Nilikuwa nimeshajitayarisha kama nataka kulala, na ule ambaye hahitaji hata kukula.
nk'udakeneye no gufungura. Nuguriye mbona message y'umukobwa wanjye.
Nilipofungua nikaona message ya binti wangu, Roho Mtakatifu akanisukumia kuitizama.
Mpwemu yaransunikira kwiraba. Kubwiye ko umwana arwaye,
Aliponiambia kama mtoto anagonjwa, nikamwambia kuwa tunaishi pamoja na wapagani.
ndabwira tubana n'abapagani. Kwanza mami wanyu yaciye avuga mu telefone ninga kuri telefone.
Mami alipita nasema eti mpigie simu haraka.
Ndabwira tubana n'abapagani.
Nikamwambia tunaishi pamoja na wasiookoka.
Nimba ari muri état iri grave,
Kama iko katika eta ambayo inazidi,
ubona yuko usaba ko tumukura amaso yabo tumutware kwa muganga nacu.
inaomba kwamba tumtoe macho yao tumpeleke hospitali, hamna shida.
Hama nce ndamusengera turi hiyo.
Alafu ndipo namuombea tukiwepo huko.
Ntibava bavuga ngo abakizwa n'ibijuju.
Wasisemi kuwa walokole ni wenda wazimu.
Nca mfata amafaranga n'ingoga,
Nikachukua pesa kwa haraka, nikawasha gari nikikimbia haraka zaidi.
ndatsa imodoka ngenda niruka cyane. Nshitse nsanga umwana amaso yaduze,
Nilipofika nikakuta mtoto tayari macho yamepanda, kinywa kimefunguka.
umunwa wugurutse, abari ku ruhande bose bariko bararira.
Wakiwa pembeni wote walikuwa wanalia.
Ndamukorako, ndavuga: "Jehova, turagushimiye kubw'ino ngabire nziza waduhaye.
Nikamshika eko, nikasema, Jehova, tunakushukuru kwa ajili ya hii karama nzuri umetupa.
Uyu mwana turamukunda,
Huyu mtoto tunampenda, tukingaliki tunamhitaji akiwa hai.
turacyamukeneye muzima." Jehova, ubu guhangayika k'umutima
Jehova, kuhangaika kwa roho
gushobora gutuma bamutwara no kwa muganga,
inaweza ikasababisha hata wakampeleka hospitali, lakini sisi tunakuamini wewe.
ariko twebwe twizera wewe. Ndamushyira ku kiganza, baramuterura.
Nikamtia iko mikono, akamnyanyua.
Mama wiwe agiye kuzana amadoki,
Mama yake alipokwenda kuleta document, nikatizama mtoto, nikawauliza, si mlikuwa mnaniambia kwamba yuko moto?
ndavye umwana ndababaza: "Ntimwari mwambwiye ko ashushe? Muze mumfashe murabe."
Mkuje mnisaidize muone.
Barambwira ngo ntashushe.
Wakati wakanambia hana moto.
Umusore umwe acagurira amaso gutya,
Kijana mmoja akapita nafungua macho hivi, nikamwamsha.
ca ndamuvyura. Uyo mwana arikangura nk'umuntu avuye mu yindi si.
Huyo mtoto akashtuka kama mwenye anatoka katika ungine ulimwengu.
Ndamufata jewe, ndamufata, ndasaba amazi yo kumwogesha.
Nikamkamata, nikaomba maji ili nimuoshe peke yangu.
Ndavuga nti: "Ni bino biganza nabonye bugurura amaso y'impumyi.
Nikasema eti ni haya mikono nilikuona ukifungua macho ya vipofu.
Uyu wese ndamurambitse ko ibiganza,
Huyu timsieko tu mikono, lakini namkosha na mikono yangu.
ndamwogesheje n'ibiganza byawe. Uyo mwana ni muzima, turashima Kristo."
Huyo mtoto ni mzima na tunashukuru Mungu.
Dufise Imana ikora,
Tuko na Mungu ambaye anatumika.
abayigerageza bazobandanya,
Wanayomjaribu wamtizamie, waendelee, na wenye wanamtafuta naye pia waipate.
bazoibandanya, abayirondera nabo bazoyironke mu izina ryayo. Reka tumve izindi testimony quickly.
Acha tusikilize ingine ushuhuda kwa haraka.